Kutengeneza kanisa State House sio si mbaya, lakini mbona tuko na kiongozi ambaye akonaje na kutengeneza kanisa State House, lakini wakati wananchi wanalia wako njaa, wakati vijana wanalia wana kazi, mahospitali ni chache, watu wanafinyana kama ile ya Mama Lucy hapo. Hiyo Kasongo Kaongo haoni hiyo yako na haja ya kupeleka kutengeneza pesa through kupora wananchi, ende atengeneze kanisa State House, ili hiyo kanisa ikuwe na mwabudu, kanisa ikuwe inasimama mbele ya TV ikisema Kasongo Kaongo ako sawa, tumpatie time. Kasongo hatukupatii time. Sisi kama wananchi tuko katika kilio na uchungu iko juu, pressure iko juu, wananchi wamechoka na wewe. Tunangoja 2027 lakini iko mbali, tukutoe kwa kiti. Baadhi ya Wakenya wenzetu wamechoka sana, on Monday watakuwa kwa maandamano kukutoa hapo. Wakenya, ile namba yenye mlikuja nayo mkuje mara hivyo mara tatu. Ile njia ya Thika Road nataka ijae mara tatu na ijae kila mahali. Hatutaishi tukidanganywa na wanasiasa, hatutaishi tukiabductiwa na wanasiasa, hatutaishi tukiuliwa na wanasiasa na tunanyamaza tu, kwa sababu ni sisi ndo tuliwachagua na ni sisi ndo tuko na nguvu ya kuwatoa. Menye amekusaidia bado ako na nguvu ya kukufanya ukuwe maskini, akiona kama umemea kiburi. Kwa hivyo kama umepewa kura, usimee kiburi, mea kiburi after umefanya kazi yako. Kwa hivyo wananchi, muendelee kukaa kidete na msidanganywe na mwanasiasa yoyote. Ukiona mwanasiasa anakuwa heckled, kuna reason kwa nini amekuwa heckled, kwa sababu sio kila mwanasiasa ana qualify kuwa heckled. For example, kama hii ya Gladys Wanga alikuwa ende kwa maandamano ya Albert Ojwang, watu walimuheckle sana na akatolewa mbio, hawakuwa wanamtaka kwa hiyo mazishi. Kuna reason. Either yeye anaabudu serikali na afanyi kazi yake ama anatusi wananchi. Babu Owino alienda kwa mazishi ya Albert Ojwang na akakaribishwa kabisa, na Babu tu ndio kiongozi ambaye anasimama na wananchi 100%. Huo ndio kiongozi ambaye naweza sema hadi amequalify kuwa president. Mr. Speaker, nikimalizia, kwa hivyo wananchi muendelee kusimama na viongozi ambao wanawasikiza na wanafanya kazi ambao walichaguliwa wafanye. Msipangwe na kiongozi yoyote kama yeye ni failure, hata kuwe ni kingpin wa wapi. Kwa hivyo viongozi, mfanye kazi yenu na Ruto ujipange. On Monday unakujiwa kama kawaida. Hawaku manage kukula lunch. Lunch watakula na kama itakuwa kibahati mbaya, supper itakuwa binguni, lakini lunch ni sure bet. Asanteni.